Nafasi ya kutembea na kufikia wananchi. Wakati walikuwa wachache, rais akatoa amri, tukafanya ile recruitment ya 10,000 police officers. Ndio unaona kwamba saa hizi wako hapa Kiganjo, wengine wako Nairobi, wengine walipelekwa juzi Nyeri, Meru huko for training, wengine wako huko Magadi, watamaliza na kufuzu mwezi wa 10 na mwezi wa 9, mwezi wa 10 pale. Na wale watakapokuja itaongeza maaskari wapya wenye wako na nguvu mpya ambao watatusaidia kuhakikisha namba ziko juu. Kwa sababu rais ametia bidii. Mimi nilitembea kwa jukwaa la usalama nikasikiza mahitaji ya maaskari wetu na tukafanya promotion. Mnajua IG anatoka hapa, si hapa ni county ya IG, si hapa ni constituency ya IG Douglas Kanja, na unajua kwamba yeye amefanya kazi na mimi, tumepromote our police officers, constables wenye walimekaa wamefika 50 years wote tulipromote juzi, corporals wenye walikuwa wamekaa more than 10 years wamepromotiwa wote, na sasa welfare ya askari wetu imekuwa improved, we are taking care of them. The question I ask our ako pale na sub county commander ako wapi? Huyu OCPD mwenye hapa wa hii constituency, where is he? Ako wapi bwana? Ako wapi? Where is he? Huyu ni na huyu wa county. Oh, huyu ndiye sub county police commander. Okay, sawa. Sasa mimi niko na swali wewe sub county police commander. Tumefanya hii vitu yote ya kusaidia kuhakikisha kwamba we are reforming the police. Kwa nini nyinyi bado mnachukua hongo kwa wakora na kuuza pombe haramu? Why are you still doing these things? Eh? Why? Yeah? Despite the fact that tumefanya hizi mambo, what are you going to accuse us? How are you going to accuse? Huh?
Huyu ni wa Mathira East County.
Yeah, nimeambiwa.
Wa hapa West hajakuja sababu ni mtu mbaya.
Yeah. Ni sawa. Mimi najua unatoka the other sub county, lakini nataka niulize commander. Why are you unable to manage your police officers? Watu wanakuwa wanaenda barabara pale, unaona kila mtu anaona tu mkichukua ka kitu kwa barabara. Pombe ikishikwa lita 1,000, ile inaenda kupatikana imekuwa lita 100. Ile exhibit ingine imeenda, you know? Na unaona hao watu wamecomplain. Nimeambiwa pia kwamba ati kuna jamaa mwingine hapa ati anaitwa Ndekwa Muthondio. Eh? Ni wa Nyeri town hapo. Ati kwa nyumba yake anatengeneza pombe haramu na kuuzia watoto wa hapa. Eh? Na anaendelea kufanya hivyo na amefanya for 3 years. Sasa anasikia amepata pesa ya kutosha. Sasa anataka kusimama sijui MCA ama mbunge. Eh? Na ile party leader yake ndio ananipigia kelele kila wakati. Akisema watu wamekufa pombe, na yeye ni ile kampeni anazunguka nayo, anatumia pesa ya Muthondio ambaye ni pombe haramu, anatengenezea nyumba yake. Sasa wacha niulize, hiyo is that as difficult because you are acting? I want an answer kwa wiki moja kutoka County Police Commander na Regional Police Commander, nione ya kwamba in one week huyo Muthondio akuwa amefikishwa kotini, all the pombe haramu yenye iko hapa ikuwe imemalizwa. Na nimesikia ati OCPD wa hapa hajakuja hapa, ati alisikia ninakuja akatoroka. So kama ametoroka aende one way na aende atafute kazi ingine, aende namna hiyo, akienda njia moja, kwa sababu unaweza keti, kwa sababu naona mtu anatoroka ashajihukumu tayari, ashajua anauza pombe na Muthondio na wengine. Sasa ashike hiyo safari hiyo one way, na hakuna ile ya kusema mtu anakuwa transferred, aende akifanya disciplinary work akiendanga one way, si namna hiyo? Alafu tushaongea na IG, IG atawaletea askari ambao watafanya kazi katika sehemu hii. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hiyo ule the new OCPD mwenye atakuja hapa next week, Yeah? Lazima akifika afanye barasa na nyinyi, alafu mwambie nyumba ya Susana, ya Cecilia, penye chang'aa inauzwa, pombe haramu, sijui nini, na wote wamaliziwe kazi yao kwa wiki moja, ndio watu waishi pamoja. We cannot continue living in a society where pombe ina haramu inauzwa, watoto wetu wanalala kwa mtaro, alafu watu wachache wanatajirika, wanapeleka watoto wao kwa shule ya kifahari, alafu watoto ya wengine wanalala kwa mtaro. That must come to an end and that must be done with finality. Na pia nataka niseme, haiwezekani ati kwa sababu sijui wewe ni mwanasiasa, kama huyo Ndegwa Mutondio na wengine kama yeye, ati kwa sababu you are bribing police officers and bribing people to sell alcohol kwa hapa, we will come for you and we will come for you hard. And I want to ask the Inspector General of Police, and I have talked to him, he has to send special security team wakae hapa wiki mbili tatu, wakisaka hao wakora mpaka hii sehemu ikuwe safi, hii sehemu ya Nyeri. Juzi nilienda Kitale nikapata ukora inaendelea hapo kidogo. IG akatuma special team Kitale. Saa hizi wamama wanatembea usiku wakienda kusoko bila wasiwasi. And that is the thing we must do in every part of Kenya. Hii pombe haramu na bangi lazima tumalize, si namna hiyo? Lakini pia nataka niseme hivi, shida nyingine ambayo tuko nayo ni kwamba saa zingine wakishikwa hawa watu wapelekwe kotini, kuna pia magistrate huko ashalipwa, yeah? Sasa anapewa bail terms ile cheap, ile pombe inarudishwa kwa soko, yeye anaenda anafainiwa 100,000 na ni mtu ametengeneza 2 million, 3 million, 4 million. Nataka nimwambie county commissioner, wewe county commissioner, through the court users committee, mkae chini na magistrate na judges wa hapa Nyeri, mkubaliane how we will make sure that there is enforcement, proper enforcement, ndio wakora wasikuwe wanaachiliwa kuumiza watoto wetu. So that is the direction we are giving kwa sehemu hii, na hakuna mtu aende kujificha ati yeye ni magistrate is independent. Independence yake iko wapi kama watoto wanalala kwa mtaro? Lazima tukubaliane kama Wakenya without looking at our departmental independence to make sure we deal with this issue of pombe haramu completely. Pia ningependa kusema ya kwamba tutaendelea na kazi ya kupambana na wakora wenye wanaiba kahawa na hii makademia na ng'ombe. Lakini ninaambiwa, mi nataka tu niulize swali, nyinyi mnakuwa wapi ati mtu amekuja mpaka compound na ni shamba? Unajua naambiwa mtu ako na shamba eka 2, eka 2, lakini mtu anakuja mpaka anachinja, mpaka anachinja, anamaliza, anabeba, anaacha ngozi na.